Naam, baada ya kumaliza faslu fi adabi alkhala, ambayo hiyo faslu imebebwa na babu asbabi alhadath hilo. Sasa baada ya kumaliza faslu hiyo tunaingia babu alwudhui, mlango unazungumzia masala ya udhu. Mlango unazungumzia masala ya udhu. Furudhuhu sittatun, faradhi zake ni sita. Faradhi zake ni sita. Ahaduha, moja yake niyatun, nia. Niyatu rafi alhadath, nia ya kuondosha hadath, au istibahati muftaqir, au kuhalalishiwa yule ambaye mwenye kuhitajia ila tuhuri, katika tohara. Maanake yeye tohara hayuko nayo, lakini anahitajia awe tohara. Umeelewa? Anahitajia awe nini? Tohara, lakini hayuko nayo tohara. Kwa nini? Kwa sababu kuna tatizo kwake yeye. Au adai faradhi alwudu, au kutekeleza ile faradhi ya udhu. Ameweka nambari. Qala Ibn Rushdi fi bidayati Mujtahid, amesema Ibn Rushdi katika Bidayatu Mujtahidi katika juzuu ya kwanza kurasa 16, anasema ikhtalafa ulama al-amsar, wametofautiana na chuoni wa miji, hali niyatu shartun fi sihhati alwudhu'i am la, je, nia ni sharti fi sihhati alwudhu'i, katika kusihi kwa udhu, am la, au sio? Baada ittifaqihim, baada ya kuafikiana kwao, ala ishtirati niyya fil ibadati, baada ya kuafikiana kwao katika sharti ya nia katika ibada. Je, katika udhu vipi? Fadhahaba fariqun minhum, basi likenda kundi miongoni mwao, ila annaha shartun, kwamba hiyo nia ni sharti. Wa huwa madhhabu Shafi'i, nayo ni madhhabu ya al-Imam Shafi'i wa Malik na Imam Malik wa Ahmad na Imam Ahmad wa Abi Thawr na Abu Thawr wa Daud na vile vile madhhabu ya Daud. Wa dhahaba fariqun akhar, ulikenda kundi miongoni mwao, ila annaha laysat bisharti, kwamba sio sharti. Wa huwa madhhab ya Abi Hanifa, nayo ni madhhabu ya Abu Hanifa wa Thauri, wakasema kwamba sio sharti na al-Imam Thauri. Na jambo la nia katika madhhabu ya Kishafi hili moja kwa moja linaonyesha kwa wao kwamba ni fardhi. Sijui umefahamu? Yaani kwa maana watazitaja sharti kama mfano za udhu zote watazitaja sharti zake, akesha baadaye watakuja kutaja faradhi za udhu. Wakitaja faradhi za udhu basi wanahitaja na nia, au watataja sharti za swala zote wataitengesha nia, lakini wataitaja nia kwamba ni katika nini? Furudhu sala. Sijui umefahamu? Wanasema kwamba ni katika faradhi za swala, tena ni ya mwanzo kabisa katika faradhi za swala. Lakini kauli iliyo sahihi, nia ni sharti kwa sababu inaanza nje ya kitendo kisha inaendelea mpaka mwisho wa kitendo. Sijui umefahamu? Umeelewa? Yaani kwa maana nia ni sharti. Kwa hiyo aliopatia katika jambo hili ni madhhabu ya Hanabila. Wao wakasema kwamba ni sharti min shuruti as-sala au min shuruti al-wudhu'i, katika sharti za udhu. Naam. Wa man dama hadathuhu, na yule ambaye hadathi yake imekuwa ya kudumu, kama mustahadhatin, kama vile mwanamke mwenye kutokwa na damu ya ugonjwa. Mustahadha, mwenye kutokwa na damu ya ugonjwa, ambaye huyu yeye amedhibiti siku zake za hedhi ni siku 7 au siku 6, lakini baada ya kumalizika zile siku 6 bado damu inafanya nini? Inaendelea. Huyu ni mgonjwa na ule unakuwa ni mshipa, kwa hiyo inatakana kwamba ajitoharishe na aswali. Kadhalika vile vile na mke wa mume wake akitaka kufanya naye tendo la jimai, basi mume anaruhusika kufanya naye tendo la jimai. Sasa vipi hapa na madamu damu yako? Ndio, madamu damu zake. Na je, mtoto anaweza karuzukiwa? Ndiyo, mtoto anaweza karuzukiwa ikiwa Allah amekadiria, kwa sababu ile sio damu ya siku zake, ile damu ya ugonjwa. Mtume sasa anasema yule ni mshipa tu. Kwa hiyo mwanamke anaruhusika kustareheka na mke wake ikiwa kwamba shataharika, lakini kwamba kuna damu hiyo, damu ya ugonjwa, damu ya istihadha. Kadhalika mwingine nani? Man bihi salasul baul, yule ambaye alikuwa na mkojo, mkojo hauzuii yeye, kila wakati mkojo unamtoka tu. Sijui umefahamu? Mkojo unafanya nini? Unamtoka. Na hususa wazee, watu wazima, mikojo inakuwa inawatoka, hawezi kujidhibiti.
Mikojo inawatoka watu wazima na hawezi kufanya nini, kujidhibiti. Sasa bora ikiwa hivyo basi bora avishwe pampers, hususan ikiwa kwamba amekwenda msikitini. Wengine wanasema avishwe pampers mimi mtoto mdogo. Ili kuzuia mkojo usifanye nini? Usitoke. Mmoja alikwenda Maka kule, katika kwenda Maka sasa kufika katika msikiti ule wa Maka akafanya tawafu yake vizuri kabisa. Mtu akishafanya tawafu anasudiwa kunywa maji, tawafu yote kaifanya vizuri, na yeye ni mtu ambaye anatoka na mikojo mikojo. Sasa baada ya kufanya ile tawafu yote, baada ya kumalizika ile tawafu, ndo akaenda kutekeleza sunna ile ya kunywa maji. Kitendo cha kutekeleza kunywa maji tu, yani akaanza kwenda kwenye nini? Kwenye sai. Kaanza kwanza, pili, akasema mikojo mikojo hiyo, mikojo hiyo, ikabidi mtoke tu mikojo, sababu hawezi kufanya nini? Kujizuia. Ushafahamu? Basi kufika kule sasa, yani mimi kutia msikiti watu mikojo tu. Wewe una udhuru juu ya hilo. Wewe una udhuru juu ya hilo. Sasa watu wazima inakuwa kwamba zile filter zao zinakuwa zishachoka. Umefahamu? Na mtu siku zote anapokuwa na mkojo, basi bora akiona ile ishara akajisaidie. Asijilazimishe kwamba ule mkojo akaubana ukakaa, kwa sababu ana ile filter anaipa kazi ngumu. Yaani wewe ukihisi mkojo tunaenda kajisaidie. Umefahamu? Umeona ishara mkojo, nenda kajisaidie. Na jitahidi kwamba wewe ni mtu ambaye unakunywa maji kwa wingi, kwa sababu ule mkojo ukitoka utoke katika hali ambayo hakuto kupata shida, hakuto kupata tabu. Sijui umefahamu? Ukiwa unakunywa maji mingi, lakini mtu wenyewe una shida katika kunywa maji, maji yenyewe unakunywa kwa dhiki sana. Basi wewe hata mkojo kwako pia kunakuwa kwa shida, kwa sababu mkojo utakuwa, kwa sababu chakula chochote unachokula kinakuwa kinatenganishwa, maji yanakaa kwake, kwa sababu kila chakula unachokula kina maji. Maji yanakuwa yanakaa kwake na makapi makapi yanakaa kwake. Sasa yale maji yakitaka kutolewa yanatolewa kwa shida, kwa sababu hakuna maji mengine ambayo yatakuwa yanakwenda. Sasa mtu anatakana anywe maji kwa wingi sana. Kinywa maji kwa wingi maana yake kwamba hata na mkojo wako unakuwa unatoka katika hali kwa nzuri. Kadhalika vile vile mkojo wako unakuwa ni msafi, kwa sababu wewe unajihimiza katika jambo la kunywa maji. Yaani kwa siku basi usikose lita 3 kwa uchache, lita 3 usikose yani. Na lita 3 ni yale nini? Yale machupa mawili yani ndio shakamilisha lita 3, yale ya drop. Si lazima kwamba uyabugie yote wakati mmoja. Kunywa sasa hivi kidogo, kunywa wakati mwingine kidogo, kunywa wakati mwingine kidogo, mpaka unatimiza lita 3. Sasa sijanywa maji mimi leo, kunywa maji. Kadhalika vile vile kuichunga afya katika vitu vinginevyo. Naam, kafahu niyatul istibaa, anasema itamtosha yeye nia ya kuhalalishiwa ile ibada, duna rafi, pasi na kuondoka nini, kuondoka ile hadath, kwa sababu ndio ipo. Umefahamu? Ala sahihi fihima, juu ya kauli kwa sahihi katika mawili hayo. Wa man nawa tabarrudan, na yule ambaye atakayenuia tabarrudan kwa ajili ya kutaka ubaridi baridi tu, yani kwamba akanuia kwamba anatia udhu, lakini lengo lake kwamba apate ubaridi baridi, kwa sababu anaona kama joto joto, kwa hiyo akaona katie udhu. Sijui umefahamu? Maaniyati mu'tabaratin, pamoja na nia yenye kuzingatiwa. Jaza ala sahihi, anasema itajuzu juu ya kauli ambayo ilikuwa sahihi. Akasema kwamba mimi ndio kufanya tajdidi udhui, lakini pamoja na kufanya kwangu tajdidi udhui, basi nakusudia vile vile mpate ubaridi baridi, kwa sababu hali ni ya joto. Ni kweli baadhi ya miji hali zake zinakuwa ni ngumu mno, zinakuwa zina shida sana. We upepo ule wa nje unapepea unakuunguza. Seuze hayo maji yenyewe, hayo maji yenyewe uweke katika sehemu ya AC. Lakini ukisema unakwenda chooni, ukasema unakoga saa 7, uyakogi maji. Maji yake uyakogi kabisa. Kama nchi za Dubai, baadhi ya maeneo ya Yemen huko, baadhi ya maeneo ya Saudia, maji ya saa 7 huyakogi. Labda uwe na friji la kupoza ikiwa kipindi kile cha jua kali. Sasa maji yenyewe yanakuunguza. Ndio maana tunasema mara nyingi watu wakija kiangalia hii hali ya hewa tuliokuwa tuko nayo, watu wanaipenda sana, kwa sababu watu wanasitaki joto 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 joto.
Lakini hakuna joto katika nchi yetu kama nchi zenye joto. Wewe hebu fikiria, unaambiwa kwamba ile sentigredi ya joto inafika mpaka 60. Saoni kama ni mtihani huo, 60 inafika. 60 huko 55, 50 na ngapi inafika huko. Huko hajawahi kufika kitu hicho. Yaani sasa nasikia tu hizo habari. Sasa sisi tuko katika neema kubwa sana. Mtu yoyote ambaye alioishi hizo nchi hizo akaona vile vipindi vile ambavyo vilikuwa katika nchi hiyo, akishakaja katika nchi ataipenda tu, akitaka staki. Sababu Allah amejalia kuna neema hizi za hali ya hewa. Pamoja na kwamba kuna umaskini, lakini hali ya hewa kwamba Allah amejalia. Na hilo Allah ni katika neema zake ambazo Allah waneemesha awatakao. Kisha akasema au manake au nawa, sijui umefahamu? Au manake au nawa, au akanuia ma yundabu lahu alwudhu, yale ambayo panasuniwa kwake yeye udhu, ka qiraati, kama kusoma Qur'an, qiraati alquran. Fala, basi haitotoshelezesha, manake haitofaa kwa udhu huo yeye akafanya nini, ndio akaswalia udhu huo. Fil asahi, katika kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi. Naam. Kisha akasema wayajibu qarnuha bi awwali alwajhi, na ni wajibu kuambatanisha kwake hiyo nia bi awwali alwajhi, na lile josho la mwanzo, manake lile gao la mwanzo, lile gao ambalo la mwanzo, uso unaokosha mara tatu, gao la mwanzo lile ukanini, basi pale ndio ulipitisha ile nia yako. Sasa wale ambao wananuia wale, manake wanakusudia useme uchukue gao lile akesha useme na waitu rafa alhadath, sio useme hivyo, sijui umefahamu. Sasa ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa, jambo la kunuia si jambo la sawa, lakini kwamba anasema wayajibu qarnuha, na ni wajibu kuambatanisha kwake bi awwali alwajhi, hiyo nia kuambatanisha, maana nia kwa sababu pale pake moyoni, kuambatanisha na lile gao la mwanzo, maana lile josho la mwanzo ambalo unakosha uso lile, anasema hivi. Waqila, na ipo kauli inayosema yakfi bisunnatin qablahu, inatosha ile sunna kabla yake. Kabla yake nini? Ile sunna ambayo wewe umeenda pale ukaanza kukosha nini? Kukosha viganja vile, ndio sunna ambayo ilikuwa kabla ya huo, hiyo wajibu wa uso. Ukakosha pale, basi pale inatosha, kwa sababu wewe tayari pale unakusudia kufanya nini? Kutia udhu, nia ndio iko pale. Simeelewa hawa, kwa sababu katika madhehebu yao wanakusudia kwamba nia mahala, yani kwamba ni faradhi min furudhi alwudhu'i, manake nia ni faradhi miongoni mwa faradhi za udhu. Lakini tumesema kaulu rajih, nia nini? Shartun min shuruti sihhatu ayi ibada, ni sharti miongoni mwa masharti ya kusihi ibada yote ile ambayo unajua wewe kwamba ni sharti. Naam. Asema walahu tafriquha ala a'dha'ihi, na anayo fursa kuitenganisha hiyo juu ya viungo vyake. Fil asahi, katika kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi, katika vile viungo ambavyo anavotilia udhu yeye, kwa maana atatenganisha hichi na kile katika hali ambayo yeye anafanya nini, anaikusudia. Kuna maelezo ambayo napenda kuyasoma kidogo katika maelezo ya wanachuoni. Anasema hapo aliposema wayajibu qarnuha biawwali wajhi, ay biawwali ghaslihi, yani katika ile ule mwosho wake wa mwanzo. Fala yakfi qarnuha bima ba'da alwajhi, haitotosha kuambatanisha kwake bima ba'da alwajhi, na kile ambacho kitakachokuja baada ya nini, ya uso. Likhuluwi awwal almaghsulati, kwa kule kuepukana na kile cha mwanzo katika vile vyenye kuoshwa, wujuban anha, ambayo ilikuwa ni wajibu kwake, wala bima qabla, wala kwa kile ambacho kuwa kabla yake, li'annahu sunnatun tabi'atun lilwajib, kwa sababu ni sunna ambayo yenye kufuatisha jambo la wajibu. Waqila yakfi, yani yakfi karnuha bisunnati qablahu li'annaha min jumlati alwudu, kwa sababu ni katika jumla ya udhu, ka ghasli alkaffaini, kama vile kuosha viganja viwili, ni katika sunna ambayo ilikuwa ipo katika udhu. Walau wujidat an-niyya fi athnai ghasli alwajhi duna awwalihi, lau kwamba patapatikana nia katika katikati wakati wa kukosha nini, kukosha ule uso basi na mwanzo yake, kafati, yani jambo hilo litatoshelezesha.
Kafat, jambo hilo litatoshelezesha na itakuwa imekwisha kutoshelezesha. Na kuna maelezo mengi, lakini alhasil katika upande huu kile ambacho kinachotakiwa na mtu ambacho anachotakiwa kifanye katika jambo la kutia nia, nia yake aitie kabla ya yeye hajaanza kile kitendo cha kufanya cha kutia udhu, kwa sababu nia inakuwa ni sharti, inaanza nje ya ibada, inaendelea ndani ya ibada na inafika mpaka mwisho wa ile ibada. Tumefahamu? Ndio inaendelea na kwa hali kama hiyo. Leo panatosha hapo. Tukija inshallah tutakuja sasa kusoma huo mlango kuanzia ya pili na kuishia, kwa sababu hatuwezi tukomaliza huo mlango kwa urefu wake. Lakini alhasil kuna ikhtilafu katika madhahib. Madhhabu ya Kishafi wanasema kwamba nia ni fardhu min furudhi al-ibada, kama swala min furudhi sala, kama udhu min furudhi alwudhu'i. Lakini madhhabu ya Hanabila wanasema kwamba ni nini? Ni sharti miongoni mwa sharti za udhu au sharti za ibada na wengineo katika madhahib, na kuna kwali nyingi. Lakini alhasil, wewe elewa kwamba nia ni sharti miongoni mwa sharti za kusihi ibada. Udhu ni ibada na sala ni ibada na ibada nyingine yote ile. Likulli mri'i ma nawa, kila mtu anacho kile ambacho anakusudia katika kila kitendo ambacho anachokifanya. Au Mtume sasa anasema innamal a'malu binniyat, matendo yanafungamana na nini? Na makusudio na nia. Kwa hiyo kila tendo linakuwa na nia yake, na nia pahala pake ni moyoni, sio kwa maana nia labda unatamka kwa ulimi, la. Na hapo aliposema waman nawa, maana yake atakayekusudia, kwa maana akanuia ndani ya moyo wake, si kwa maana akawa kwamba mpitisha maneno kama ambavyo watu walivyokuwa wamefanya nini, wamezoeshwa jambo hilo, kwamba mtu anafanya nini, ananuia kitia udhu, nawaitu rafa alhadath, nawaitu istibahati alwudhu'i, nawaitu kadha, au nawaitu usalli faradha salati kadha wa kadha. Haya yote ni katika matamko ambayo watu wamejiwekea wao wenyewe, lakini Allah kupitia mtume wake hajamfundisha mtume wake hivyo, wala mtume hajafundisha umati wake kuwa katika hali hizo. Lakini cha kushangaza Mtume sasa amesema innamal a'malu binniyat, matendo yanafungamana na nia, makusudio. Sasa ikiwa kwamba matendo yanafungamana na nia na makusudio, inakuwaje kwamba nyinyi baadhi tu ya matendo ndiyo ambayo mmewekea matamko ya kunuia, lakini matendo mengine hamjawekea? Mathalan katika mtu kusoma Qur'ani, Qur'ani ni ibada. Sasa ikiwa kwamba nyinyi mnanuia, kwa nini usiseme kwamba mimi sasa hivi nanuia hapa nawaitu an aqra al-Qur'an, nanuia kusoma Qur'ani hapa juzuu 3 mathalan. Au mtu anapokutana na hali yake akasema nawaitu an ujami amraati, simefahamu, sijui kwa thalatha au kadha, tena mtu akaendelea, kwa sababu si ibada, si ibada au ibada si ibada. Kwa nini sasa nyinyi mmeweka matamko hayo katika baadhi tu ya ibada mkazikosesha ibada nyingine? Kuonyesha kwamba ile jibilia, maumbile vile vile yanahukumia kwamba nia pahala pake ni wapi? Moyoni. Kwa sababu nia ni tamko la Kiarabu, ila Waswahili wamelitohoa tu wakasema nia, lakini maana yake ni kusudio. Kusudio halikai mdomoni, kusudio linakaa moyoni. Sasa wamche Allah sana watu ambao walikuwa wamekuja na bidaa hizi, natakana hizi bidaa waachane nazo, kwa sababu ni bidaa ambazo hazingia akilini, na kuna baadhi ya watu huko vijijini ndio wao wameweka kwamba wao ndio masheikhul qarya, wana buku hilo la kunuilia kila kitu, na kwa ujinga wa watu wa vijijini ndio ikapelekea pahala sasa watu wakawa kwamba anakwenda kukogeshwa wake zao. Yani mke akitoka katika nifasi, akitoka katika hedhi, basi anapelekwa kwa shekhe, shekhe anakwenda kumnuiza na kumuondosha ile nifasi. Vipi wewe, mbona hujaswali? Maanake nimemaliza ada yangu, lakini kwamba anamsubiri mume wangu anipeleke kwa shekhe. Tena mume huyu anampeleka mke wake na kanga moja tu, anampeleka kwa shekhe, shekhe anaenda kumwagia maji, vitu vyote vinakuwa vinaonekana. Matokezo yake uzinifu unakuwa ni mwingi sana katika maeneo ya vijijini. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa sila sawa, ni jambo ambalo watu wanatakana wamche Allah na haya yakatazwe, kwa sababu ni mambo ambayo yanakwenda kinyume na Uislamu ambao aliuleta Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na huko vijijini ndio utakuta nia za kila ibada unajua wewe, shekhe ana buku lake maalum hilo. Kama siku ya Ramadhani ndo Nia kunuilisha mtu mmoja 500. Kwa hiyo hebu fikiria kijiji kina watu wangapi? Kwa hiyo watu utasikia tufanyeni haraka haraka kufutari, tunakimbilia kwa shehe kupanga foleni, foleni ya jana ilikuwa kubwa. Kuuliza foleni ya nini? Manake naenda kunuilishwa sisi. Kwa hiyo kuna watu hawafungi funga za sunna, hawafungi, yani hawana mambo ya kufanya utifu, kwa sababu shekhe amesafiri kidogo, amsubirie shekhe mpaka arudi aje anuilishe. Fanasallallahu alafia wassalam. Tufikeni hapo. Haya, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.